Niko katika eneo la Kisesa lililopo nje kidogo ya mji wa Mwanza. Hapa ni nyumbani kwa Bwana David Marigana. Yeye ni mfanyakazi ambaye amefanya muda mrefu katika chumba cha kuhudumia ama cha kuhifadhi.
Kazi hii nimeanza mwaka 2003 ikiwa ni Dodoma kwenye kitengo cha upande wa afya kinga uuguzi, nikiwa nafanya kazi hizi za kuchukua uchafu mitaani na kupeleka kwenye madampo. Ndio tuliokuwa tunahusika na kuchukua miili ya marehemu kwenye mahospitali ya pale Dodoma kama General na Mirembe, na kuchimba makaburi na kwenda kuistiri hiyo miili kule Ipagala. Baadaye nikawa nimetoka tu kimaisha kwamba nije Mwanza, ilikuwa ni 2005.
Katika kipindi chote cha utendaji wako wa kazi, labda kulikuwa na changamoto zozote ambazo umekutana nazo?
Changamoto ni nyingi. Jamii haikunichukulia kama mtu wa kawaida, na licha ya jamii vile vile nimekuwa nafanya kazi kama kibarua. Baadaye ndipo nikawa nimepewa mkataba mpaka 2013.
Na mwanzo wakati unafanya hii kazi, kabla hujapata mafunzo na baada ya kupata mafunzo, binafsi kuna tofauti yote ambayo uliona?
Mara ya kwanza nimekuwa na changamoto nyingi kwa sababu nilifanya kazi hii nikiwa sijui nafanya nini, lakini baada ya kuwa mimi nikifuatilia vitu vivyo vilivyokuwa vinafanyika vilikuwa vileti manufaa kufanya mtu asiendelee labda kutoa uchafu na nini, lakini nilipokwenda shule nilipata kujua kwamba unaweza mtu kufanya last office ambayo mtu huyu akaa yuko safi kabisa.
Kuna vitu vya kuogofya wewe toka uanze kufanya kazi, ushakutana vitu vyovyote vya kuogofya, vya kutisha?
Mimi binafsi na miaka leo 10 na zaidi nimefanya kazi maeneo mbalimbali. Nimekwenda kwenye kufanya postmortem, kufukua miili ya watu waliozikwa na majuma mawili, wana juma moja, pamoja na uwawa ikatupwa mahali fulani ukuta imeoza. Lakini kwa ubinafsi upande wangu sijakutana na changamoto zozote kwamba vitukotuko vya namna mbalimbali, hapana.
Na mwisho, una ujumbe ama una chochote cha kusema kuhusiana na watu labda wanavyoifikiria katika kazi hii ya chumba cha maiti?
Wajue kwamba ni kazi kama kazi nyingine.
Ningefurahi sasa hivi pia tungepata nafasi ya kuzungumza na mkeo kidogo.
Kwa jina naitwa Martha David. Kazi mume wangu alionayo, kweli ilinitisha alivyoniambia, nilikuwa na wasiwasi, lakini nilimshukuru Mungu tu alinitia nguvu.
Na katika kipindi chote ambacho umekaa na mume wako, labda umemwona ni mtu aina gani?
Unapopata mme kama huyu usimnyanyapae wala usimuone kwamba hafai. Hiyo kazi inafaa na ni nzuri sana.
Ni Martha David akihitimisha taarifa ya Halima.